Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya video ambayo nimeamua kukusogezea wewe ni video ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, ni video ya Kajala Masanja. Kajala Masanja bana amefanya tukio bab kubwa, tukio la mwaka, tukio la kufunga mwaka baada tu ya kuweka TV chooni kwake. Du, he, watu wengi wamekuja wakazungumzia issue hiyo na wakaanza kumzodoa sana, wakisema hela za kudanga hauwezi kuzifanyia maendeleo. Mwingine akasema ya kwamba pesa hizi kamuibia Konde Boy mjeshi, ndio maana anafanya vitu vya ajabu ajabu hivyo. Lakini Paula Kajala yeye amekuja akaandika ujumbe wake safi kabisa ambao unasema hivi: ila mama yangu ana mbwembwe nyie, sasa TV chooni ya nini? Akaweka emoji za kucheka kisha akamtagi Kajala Masanja ambaye ni mama yake mzazi. Lakini Juma Lokole JJ yeye ambaye ni anko mtu amekuja akaweka emoji nyingi sana za kucheka akasema hivi: sio TV tu, kaweka mpaka AC chooni, ataki shida mtoto wa mtu. Oh, mpaka AC jamani. Ehe, mtatukomesha mwaka huu. Lakini na mimi nikasema acha isiwe kesi, hebu ngoja nikusogezee video hii uitazame ili uangalie Kajala ameiweka sehemu gani hiyo TV. Tutazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za watu wamesema nini. Lakini wadau mbalimbali baada ya kutazama video hii hapo wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii, kila mmoja akiongea la kwake, kila mmoja akiongea anavyofahamu yeye kuhusiana na sakata hili la Kajala Masanja kuweka TV katika choo chake. Wanasema nyumba ni choo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: stress zitamuua walai, kafikia hatua hiyo, muanze kumwandalia makopo na sahani. Akaweka emoji za kucheka. Kafikia stage mbaya sana. Kazichuma kwa mjomba mchumali huyo. Lakini huyu, ili ukiwa unakunya mavi magumu ushushie na TV du. Oh, oh, oh. Hehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: utajuaje kama sio hoteli? Akaweka emoji za kucheka, au kwa jirani. Lakini huyu hapa, hela za makonde hizo, akaweka emoji za kumpigia makofi. Huyu mwingine, hivi ni nyumba yake au kapanga? Lakini huyu hapa, kwanza choo gani kidogo hivyo? Kwanza choo gani kidogo hivyo? Na hivyo TV si, na hiyo TV, sorry, na hiyo TV si mtu anaumia shingo eh? Katafute nyumba yenye choo kikubwa kwanza. Du. Ehe, watu washaanza kuizodoa bana hiyo TV, mtu si ataumia shingo. Maki inaonekana choo chenyewe ni kidogo sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: madhara ya kupupu masaa 3 lazima ajipongeze, ajipooze na kamziki kidogo. Lakini huyu hapa da, vitu vingine lazima ucheke tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu mwingine umuhimu nyumba iwe ya kwake. Umuhimu nyumba iwe ya kwake. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake nzuri tu akasema hivi: weka mpaka kitanda, lakini mavi ni yale yale na harufu itabaki pale pale du. He, he. Lakini huyu hapa, Wasukuma jamani. Wasukuma tena wamekueje jamani? Wasukuma kwenye choo. Lakini Kajala kaweka TV chooni, tafsiri yake ni kwamba kachoka mapenzi ya sinema du. Hehe. Lakini mama Paula huyo, lakini hotelini au kwake, tuanzie hapo kwanza. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake nzuri tu akasema hivi: aweke na friji kabisa, bia ziwemo. Oh, weka na friji kabisa na bia ziwemo. Lakini huyu mwingine alisema aitakiwa choo kiwe kipana, mastaa wengine wakimwona watamcheka. Ilitakiwa choo kiwe kipana, mastaa wengine wakimwona watamcheka sana. Lakini anko akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kawaida tu, hakuna maajabu hapo, hana lolote huyu. Hata choo sina jamani mimi du, eh? Hata choo sina nyie Kajala kaeuka huku.
Lakini huyu hapa, mbona kawaida tu hotelini hapo msiumize vichwa. Hotelini hapo msiumize vichwa, hataki shobo na wewe. Acha kujipendekeza. Hataki shobo na wewe JJ, acha kujipendekeza wewe mtoto. Huyu mwingine alikuja akaendelea kuweka komenti yake nzuri tu akasema hivi, mwacheni awape kampani majirani, punguza mawazo dada, ndo life hiyo, ule uliwe mpaka mayai. Lakini pia hapa alipomaliza tu kutoa video hiyo airudisha chumbani tu, mimi nawaambia. Lakini huyu hapa kwa pesa ipi alionayo akaweka emoji za kucheka, ila zetu hela zetu zitaisha tu, tumeshtuka mapema. Lakini nyumba yake sasa, lakini ni nyumba yake hiyo, lakini nyumba ya kupanga mbwembwe nyingi sana. Nyumba ya kupanga mbwembwe nyingi kibao. Lakini huyu hapa anakulipa nini? We Juma anakulipa nini? Mbona unamsifia sana mbibi huyo? Lakini huyu hapa aliendelea kwa kuweka komenti yake nzuri tu akasema hivi, wewe endelea kumpambania wakati nyumba hana wala kibanda hamna, mtu hajui kama hana hata kibanda, kodi anafanya kulipiwa. Leo unataka kuambia umma nini? Rudisha renji ya watu, usituletee mbwembwe hapa. Wabongo tunajua kila kitu. Oh, hehe, eti rudisha renji ya watu. Unataka utuambie nini? Wabongo tunajua kila kitu, yani everything wabongo wanajua bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, acheni kutuektia maisha ya watu, hauna chochote, umetoka kwa Makonde huna kitu, ndio maana unataka kuing'ang'ania renji ili ukaikopee. Oh, lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, hamna jipya hapo, tulishazoea kuviona, mbona tumeona kitambo tu, asituekitie huyu. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako bora kabisa cha kupatia umbea wa hapa na hapa pale. Kesho ni Xmas na kutakia Christmas njema. Asante.